Wizara ya Maji kupitia Bodi ya Maji Bonde la Kati inaendelea na hatua kadhaa za mafunzo na hatimaye uzinduzi wa jumuiya za watumia maji kwenye maeneo kadhaa yanayozunguka bonde hilo. Hata hivyo, msingi wa majukumu ya jumuiya za watumia maji kisheria ni ulinzi madhubuti wa rasilimali hizo unaojipambanua kwa kauli mbiu yake ya vyanzo vyetu, uhai wetu, tuvitunze na tuvithamini.
Lakini nimesikiliza hizi risala mlizozisoma, ziko interesting kidogo, yani zinavutia kwa maana ya kwamba ndani ya huu muda mchache Numbu, Humbu na Songwa mmeelewa kwamba jumuiya zinaendeshwa kisheria, zinatakiwa kuendeshwa kisheria, zimeundwa kisheria na zitaendeshwa kisheria. Lakini katika maneno yenu ya msingi mliyoyasema katika risala hizi mbili, bila ulazima sana wa kufanya majumuisho, itoshe tu kusema kwamba mmetoa maelezo hapa ambayo yanaonyesha kwamba mnaelewa kwamba kuna wajibu. Kwa mfano, jumuiya mojawapo imesema, mwakilishi wa Songwa nafikiri kama sijachanganya, amezungumza kuhusu uwezesho. Kuwezeshwa, jumuiya zimeundwa, zinakuwa sasa ni sehemu ya taasisi yetu ya bonde, lakini zitaendeshwaje? Hapo ndipo penye swali sasa. Nimeona kuna hamu na utamanio wa kuwa na ofisi na samani zake. Ofisi bila samani inakuwa sio ofisi. Ofisi inabidi iwe na furniture kwa maana ya samani. Kuna vitendea kazi, shajara na kalamu na namna hii. Na utashi wa kuwa na walezi au wafadhili. Huu ni utashi mzuri, lakini pia kuna na matamanio ya kuwa na kuanzishiwa. Natumia neno kuanzishiwa kwa herufi kubwa kwa sababu kuanzishiwa miradi midogo midogo ya kuendelea kujikimu. Mimi nadhani niseme hivi kwa uzoefu wangu, miradi ya kujikimu mnaihitaji kwa sababu kama ulikuwa unalima bustani karibu na mto labda, sasa hivi tunakuondoa mita 60 mbali, unaweza usiyafikie maji. Kwa hiyo itahitajika miradi ambayo tunaweza kuita kitaalamu miradi mbadala ya kuzalisha maji. Si ndivyo ndugu zangu? Kama ulikuwa unalima bustani unachukua maji moja kwa moja kwenye bwawa, sasa tunasema hapana. Tukishasema hapana, sasa wewe unaishije kama tegemeo lako ni zile nyanya? Hii inaitwa ni miradi mbadala, na mnatakiwa nyinyi wenyewe kuiibua, si ndivyo?
Kweli wito wangu mimi kwa jumuiya hizi tulizozianzisha leo, na si kwa hizi jumuiya tu, kwa wananchi wote kwa ujumla, ni kuthamini rasilimali za maji. Kwa sababu leo hii dunia tunayoishi leo hii ina changamoto kubwa sana kwa ajili ya katika upungufu wa rasilimali za maji, tena kwenye kiasi cha maji, kwenye ubora wa maji, ili yaani jumuiya, mimi wito wangu mkubwa ni jamii kuthamini rasilimali za maji, kuzitumia kwa uangalifu, kujua kwamba tupo sisi leo hii, vizazi tulipo, tuna wajibu wa kutunza ile rasilimali za maji kwa ajili ya vizazi vijavyo na hata kwa ajili ya viumbe wengine hai. Na huo ndio wito wetu mkubwa na ndio lengo la serikali na ndio matumaini hasa ya Wizara ya Maji, na waziri wetu anasisitiza sana usimamizi wa rasilimali za maji kwamba tuweze kuzitunza kwa ajili yetu na wale wanaokuja.
Nelea Bundala, mbali ya kueleza majukumu na dhana nzima ya kuunda jumuiya za watumia maji, anafafanua muundo na shabaha katika kuzitegemeza kwenye muktadha wa uendelevu.
Bonde la Kati mpaka sasa tuna jumuiya 7. Si kwa Manyara tu peke yake, lakini tumeunda jumuiya bonde la Ngare na Nyuki Arusha Meru, tumeunda jumuiya bonde la Eyasi kule Mang'ola Karatu, tumeunda jumuiya pia bonde la Mto wa Mbu, tunazo jumuiya mabwawa ya Numbu na Songwa kule Shinyanga, na sasa tumezindua jumuiya za bonde la Kiru Magugu na Kisangaji Magara kwenye mabonde haya katika mkoa wa Manyara, wilaya Babati vijijini. Ni kazi yetu endelevu, si kwamba tutaishia hapa tu, lakini tuna kazi kubwa ya kuunda jumuiya nyingi katika maeneo tofauti tofauti kwenye vyanzo vya maji ili ziweze kutusaidia kulinda vyanzo vya maji kwa niaba ya bonde la Kati. Changamoto tulizonazo katika kusemea rasilimali za maji ni ule utayari wa wananchi kuweza kuelewa kutii sheria bila shuruti. Wananchi kuwa tayari kuona kwamba haya ni mazingira yetu, hivi ni vyanzo vyetu, tuvitunze. Wanaona kama tuko bado zile enzi za miaka 30 au 20 iliyopita. Ukirudi kule nyuma hatukuwa watu wengi hivi, na bado hata mifugo haikuwa mingi na shughuli za kibinadamu hazikuwa kwa kasi kiasi hiki. Lakini kwa hivi sasa watu tumeongezeka, shughuli za kiuchumi zimeongezeka, lakini vyanzo vinaendelea kupungua, vyanzo haviongezeki. Kwa changamoto kubwa ni ule utayari wa wananchi kuweza kuona umuhimu wa kuhifadhi vyanzo vya maji kwa manufaa yao na vizazi vijavyo. Wito wangu mimi ni hususan hasa kwa viongozi wa kata na vijiji, halmashauri pia na wilaya, kuweza kutusaidia kushirikiana kwa pamoja kufanya kazi na jumuiya katika vyanzo vya maji au rasilimali ya maji, kwa sababu pia ni nishati kama zilivyo nishati zingine. Maji tena ni zaidi ya nishati zote, kwa sababu huwezi kuishi bila maji.
Lakini unaweza ukaishi bila kuwa na madini, unaweza ukaishi bila kuwa na mafuta, unaweza ukaishi bila kuwa na umeme, si ndio eh? Lakini rasilimali maji haina mbadala. Maji ni uhai, maji ni kila kitu, ni nyenzo muhimu katika shughuli zozote za kiuchumi na za kibinadamu. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba watu watii sheria bila shuruti, wawasikilize viongozi, viongozi pia wa maeneo hayo ya vijiji wawe tayari kuwashirikisha wananchi, na wananchi wawe tayari kuhakikisha kwamba wanatii sheria bila shuruti ili tuweze kulinda vyanzo vyetu vya maji.
Kupitia mafunzo yaliyotolewa kabla ya sherehe za uzinduzi wa jumuiya hizo, wadau walipata fursa ya kufahamu hifadhi ya maeneo ya bonde, sheria zinazopaswa kuwaongoza, uhifadhi endelevu wa mazingira na vyanzo vya maji, udhibiti na utatuzi wa migogoro, sambamba na uongozi na wajibu wa jumuiya hizo katika kutekeleza majukumu yao.
Kweli tunafaidika sana na mafunzo haya tuliyohudhuria leo. Mafunzo haya yametujengea uwezo na uelewa zaidi kuhusiana na utunzaji na uendelezaji wa vyanzo vya maji hasa katika bonde la Kati. Vyanzo hivi vimekuwa vikiharibiwa wakati mwingine kwa kutojua sheria au kwa kutofuata sheria au kwa kutojua kabisa ni nini kifanyike kabla ya kutumia maji hayo. Lakini kupitia mafunzo haya tumeweza kujua unapohitaji kutumia maji haya ni lazima ufanye maombi kwenye ofisi za bonde ambazo zinapatikana Shinyanga na ofisi kubwa inayopatikana Singida. Lakini zaidi pia tumejifunza mbinu mbalimbali ambazo zitatusaidia sisi kuendelea kutunza vyanzo hivi vya maji na mazingira kwa ujumla, ikiwemo kupanda miti, kutii sheria bila shuruti, ile inayotuhamasisha kufanya shughuli zetu za kibinadamu mita 60 kutoka kwenye chanzo cha maji. Lakini zaidi tumegusia shida zinazopelekea wanadamu kuharibu maji ikiwa wakiwa hawafahamu faida zake. Maji ni nishati pekee ambayo haiwezi kupata mbadala wake. Kupitia mafunzo haya, baada ya kujua hayo, tunawiwa kuyatunza maji au kuyaendeleza au kusababisha vyanzo vingine vya maji kwa sababu hatuwezi kupata mbadala wake.
Tunategemea matokeo chanya baada ya haya mafunzo kwa sababu jamii yote itakuwa na kauli moja juu ya utumiaji na utunzaji wa vyanzo vya maji, kwa sababu maji ni rasilimali isiyo na mbadala. Lakini pia tunategemea kuunda rasimu ya katiba ambayo itatoa mwongozo mzuri wa namna ya kutumia maji, na mwisho kabisa tutaunda jumuiya ya watumia maji ambacho ni chombo kisheria na kitatambulika na jamii yote.
Vimeharibiwa, lakini kwa sasa hivi tangia chombo hii iundwe, vyanzo vimekuwa salama, hata kama si salama sana, lakini vimekuwa salama. Hivi hapa mimi kwa niaba ya watendaji wa kata na vijiji tunawahakikishieni kwa kikao kingine tukija hapa au mkitutembelea, mtakuta vyanzo ni salama na vitakuwa vinatoa maji wakati wote. Yaani bila uoga, watendaji huwa sisi sio waoga. Kazi hii tutafanya kwa ufanisi kiasi ambao yani kweli mtatupongeza kwa kipindi kingine tutakapokutana hapa. Wale wote wanaolima tunawahakikishia tutawapa taarifa kwamba hapa imefanyika igizo, lakini kule tukifika kijijini watendaji wetu wa vijiji hawatafanya igizo, watafanya kweli. Tutawakamata wale wafugaji wanaoharibu vyanzo vya maji na wanaolima vyanzo vya maji. Wakulima wafikishe salamu huko na wale wanaochunga na wazee wetu tulioona hapa wakiigiza.
Tumependa kuundiwa hizi jumuiya kwa sababu ya kupata elimu ya kutunza vyanzo vya maji, na baada ya kupata elimu tulipata elimu mwaka 2019. Baada ya kupata elimu tunaendelea kupita vijijini na kutoa elimu pia, na sasa tumeona mabadiliko kwa sababu vyanzo vya mto zinaanza kurudi na mto umeanza kuachwa kulimwa. Wengine wameacha kulima, lakini wengine bado wanalima kwa ukaidi, na tunajitahidi kutumia zile sheria zetu ambazo tumejiwekea wenyewe. Tunaye katiba na tunatumia katiba kwa sababu tukimkuta mtu ambaye amefanya ugaidi tunamkamata kama mlivyoona kwenye mchezo wetu wa igizo, tunampeleka kwa ofisi ya kijiji, tunashirikiana na ofisi ya kijiji, tunampeleka polisi. Baada ya kumpeleka polisi, na tunampelekesha mpaka mahakamani.
Na tumeanza kufanya hivyo, ila kwa wale ambao wanajitahidi kutuelewa tunaachana nao ofisi ya kijiji, na wengine ambao wanakubali tunawapiga fine. Fine yetu inaanza na shilingi 50,000 au kwenda miezi 6 jela au vyote kwa pamoja. Kwa hiyo tunaendelea na kwa sasa tunaona mabadiliko. Tunashukuru sana Bonde la Kati.
Jinsi ilivyoundwa hii jumuiya ni nzuri sana na itasaidia upande zote, kwa ajili matatizo iko kote kote kila mahali, vyanzo vinaharibiwa, uchungaji iko kwa wingi, kilimo ndani ya vyanzo viko vingi. Kwa hiyo jinsi ilivyoundwa jumuiya itakuwa inasaidia sana wananchi pamoja na wawekezaji wote, na naona kwamba kila mtu atatoa msaada ama kipaumbele kwa kusaidia jumuiya hiyo iendelee vizuri.